Kweli mazingira yalivyo si sahihi, kwa sababu ukimweka mtu hapa, sijaona miundombinu ya choo, yaani takiwa iwe complete, eneo ambalo akiingia huku mtu hatoki, chakula, maji, choo, aweze kujisaidia. Lakini pia kwa ujirani, nadhani bado wajaribu kuangalia eneo lingine ambalo kama ni treatment center ambayo itatumika, tuwawekee mazingira mazuri. Hata kama ni mimi, sidhani kama ukinitenga kuniweka humu nitakuwa kwenye mazingira mazuri.
Kwani mpango wako wewe ni kuwatenga hapa kwa muda gani?
Tuangalie.
Hapa haitazidi siku 3. Maana yake tunachokisema labda kwa ufupi na pengine ushauri unaopokea sasa, tunapaswa kufunga huduma za kituo cha afya Ilagala.
Hapana, naomba nikueleze daktari.
Funga kama unaona unafunga, unamtisha nani bwana? Alo, sikiliza bwana.
Hapana. Ndio.
Nchi haiendeshwi kwa ubabe. Umesikia wewe daktari?
Nakusikia.
Nitakuchomoa hapa sasa hivi. Nitakuchomoa hapa sasa hivi. Sisi tunakusikiliza wewe kama mtaalamu. Sio wewe mtaalamu sasa ufanye kazi kwa vitisho. Wewe unaweza ukakaa dakika 20 humu kwenye jua nani joto hili, alafu ukawa mgonjwa. Kwani unapo isolate mtu unatarabia afe, sio?
Hapana.
Sasa wewe si ni mtaalamu bwana?
Ndio.
Alafu unatishia kwamba ufunge kituo cha Ilagala. Maanake watu wengine sasa wakatibiwe wapi? Kwani nyinyi hamna kituo ambacho hakijakamilika wewe bwana?
Tunayo hospitali ya wilaya,
Kwa nini msingeitumia ile?
tunapokea hayo na tutafanya hivyo.
Huyu. Move this guy. Umesikia wewe bwana?
Nisikia mkuu.
Nani yuko wapi? Ahamishwe huyu. Hafai huku. Huyu bwana. Kama mtashindwa, mimi niko radhi niende mpaka Dodoma kuhakikisha huyu bwana anaondolewa hapa. Umesikia DC?